Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya watazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Ni kwamba mambo ni mazuri, mambo ni moto, na wanakwambia Afrika ya Kusini kule ambako Simba imepiga kambi, mambo yameendelea kuwa mazuri na yanaiendea vizuri timu hiyo ya Simba, na wanakwambia baada ya kufanya maandalizi mazuri, Simba hii leo tena imepiga mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kama unavyojua, Kaizer Chiefs ni timu ambayo inachezewa pia na wachezaji wakongwe wa ligi ya Afrika Kusini, wachezaji pia wazuri kama Khama Billiat na wengine wengi wa Zimbabwe na wa Afrika Kusini wanakipiga katika timu ya Kaizer Chiefs, na ni timu miongoni mwa timu za mastaa, sio kitoto, mastaa haswa ambao wana uwezo wa kupiga mpira wa aina yoyote ile. Sasa leo hii mnamo majira ya saa 5 kamili za kibongo ambazo zinatofautiana kidogo na majira ya South Africa, ni kwamba mpira umechezeka na matokeo yamekwenda kwa goli 2-2. Naam, katika magoli hayo kama kawaida Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ametupia goli moja. Pia yule mchezaji Gerson Fraga Vieira ameweza naye kutupia goli leo, hivyo kuifanya Simba ipate magoli mawili. Pia Kaizer Chiefs na yenyewe imeweza kupata magoli mawili mnamo kipindi cha kwanza cha mchezo na kipindi cha pili cha mchezo, na hivyo timu zote mpaka kipenge cha mwisho mechi ya kirafiki kutoshana nguvu ya goli 2-2. Ishu ni vile ambavyo goli la Mbrazili Gerson Fraga Vieira alivyoweza kutupia goli la kisamba zaidi, yani goli maridhawa, goli maridadi ambalo kiukweli huwezi kulikuta sehemu nyingine, na ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kufunga. Hasa hapo alivyofunga hilo goli ametukumbusha zama za kina Neymar au Ronaldinho, kwamba kiasi kwamba amewachambua mabeki takriban watatu wa timu pinzani, yani timu ya Kaizer Chiefs, na kuweza kuwapiga, yani hadi golikipa aliweza kupigwa ile watoto wa Uswahilini wanaita dalis, yani kanzu, na hivyo kufanya kabisa kwamba afunge goli kwa manjonjo, na kiukweli ni goli lililoshangiliwa na watazamaji wengi ambao kiukweli walitokea ili kuzishuhudia hizo timu, na imeonekana mechi imechezwa katika ule mtaa maarufu mjini Afrika Kusini unaoitwa Soweto, ambao una uwanja mkubwa kabisa wa michezo ambao uliwahi kutumika pia kwa kombe la dunia kama unavyokumbuka kipindi cha Afrika Kusini 2010. Na Simba leo imeonyesha kabisa kwamba ina vifaa ambavyo kiukweli vikitumiwa vyema msimu huu bila kuharibu formula yao, wana uwezo wa kufanya makubwa, kwani Simba inajielewa na ni miongoni mwa klabu ambazo kiukweli zimefanya makubwa msimu huu. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.